Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Leo nimekuletea story kuhusiana na vurugu mechi ambayo ilikuwa ikiendelea kati ya Cyprian Musiba, mkurugenzi huyu wa gazeti la Tanzanite, dhidi ya Fatma Karume almaarufu kama Shangazi. Bwana, kulikuwa na mtifuano mkali kati ya watu hao wawili, zaidi wakihusianishwa na mambo ya kusemeana uongo na vitu kama hivyo. Lakini sasa hii leo ninakuletea taarifa rasmi kutoka Mahakama Kuu ya Zanzibar. Leo Agasti 11, Mahakama Kuu ya Zanzibar imemtia hatiani Bwana Cyprian Musiba na gazeti lake la Tanzanite kwa kosa la kumchafua au kwa Kiingereza wanaita defamation wakili Fatma Karume kwa kumzushia taarifa za uongo zenye lengo la kushusha hadhi yake katika jamii. Katika hukumu hiyo Musiba ametakiwa kumlipa Fatma Karume shilingi bilioni 7.5 fedha halali hiyo ya Kitanzania kama compensation ya hasara aliyoipata baada ya kuchafuliwa. Katika ukurasa wa Twitter wa Fatma Karume aka Shangazi ameweza kuandika kitu hiki kinachosomeka hivi: mnaomjua Cyprian Musiba mwambieni Mahakama Kuu ya Zanzibar ndo pale Vuga yametoa hukumu leo, yamesema ni yeye na gazeti lake wameandika uongo dhidi yangu. Sasa mwambieni anitafutie shilingi bilioni 7.5 ya kunilipa. Na hapa chini kuna baadhi ya watu wakawa wamecomment, wengi wao wakisema shangazi, mbona dau ni nono, nitakushikia pochi. Lakini by the way, mimi nilitaka nikuletee tu hicho kitu kuhusiana na hukumu ambayo amepewa Cyprian Musiba, mkurugenzi huyo wa gazeti la Tanzanite, dhidi ya Fatma Karume, ambapo nafikiri walikuwa na mambo yao yanaendelea huko. Kwa hivyo wamemhukumu kutoa shilingi bilioni 7.5. Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Kwa maoni na ushauri zaidi tembelea kurasa zetu mbalimbali. Instagram tunapatikana kama Big Star Online TV, lakini pia utazamapo video hii basi kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Siku njema.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.